Ili kupata ufafanuzi kwenye masuala mbalimbali ambayo yamejitokeza. Kwanza Katibu Mkuu, karibu. Lakini tunaweza tukaanza moja kwa moja kuhusiana na changamoto ya ugonjwa wa COVID-19. Je, shughuli zetu za mpira wa miguu kwa sasa zinaendeleaje hasa hapa ofisini? Karibu.
Ya, kikubwa kwa maana ya shughuli za ofisini, tumepunguza changamoto za staff wetu kwa maana ya kuwafanya wawe salama kwa kufanyia kazi wakitokea nyumbani. Kwa hiyo hapa ofisini wanakuja wale wafanyakazi ambao ni lazima waje kwenye matukio ambayo wanapaswa kuwepo hapa, lakini sehemu kubwa ya wafanyakazi wa TFF wanafanya kazi online kutokea nyumbani, na ni jambo ambalo limekuwa na mafanikio makubwa kwa kipindi hiki.
Labda tuende moja kwa moja kwenye mambo ambayo yamekuwa yakijitokeza au matukio mbalimbali au masuala mbalimbali yamekuwa na mjadala kwenye mitandao mbalimbali kwenye viunga vya mpira wa miguu, na ukijua kwamba TFF ndio regulator wa mpira wa miguu Tanzania. Labda cha kwanza utupe ufafanuzi kuhusiana na fedha zinazotoka FIFA, na especially hizi ambazo zimezungumzwa kwamba zinakuja kutokana na changamoto ya COVID-19, kwamba zimekuja mapema kabla ya wakati wake.
Ya, nishukuru Mr. Wambura. Kwanza ni vizuri niseme leo tumepata nafasi hii na ni siku nyingi hatujaongea moja kwa moja kama tunavyofanya leo za mahojiano kwenye vyombo vya habari ya moja kwa moja, kwa sababu muda mwingi tulikuwa tunaangalia jinsi ambavyo tunasaidiana na serikali yetu kuhakikisha kwamba tunapambana na janga hili. Sasa nikirudi kwenye swali lako la msingi kuhusu fedha za FIFA na hizi zimezokuja, mimi mwenyewe muda mwingi na nipo kwenye vyombo vya habari nafuatilia kwa karibu mambo yanaendelea kwenye mitandao. Kwanza ni dhana yenyewe kwamba kwa nini fedha za FIFA, hilo ni jambo kubwa. FIFA sio leo kwamba ndo wameanza kutoa fedha hizi. Sasa hivi tunapoongelea fedha za FIFA tunakuwa tunaongelea kuhusu FIFA Forward 2. Ndo kichochote ambacho atakiongelea kwenye jambo lote liwe la fedha, la manunuzi na mambo mengineyo, basi unakuwa umejikita kwenye kitu kinaitwa FIFA Forward 2. Na hii FIFA Forward 2 yenyewe ni kama ndiyo guideline ya FIFA kwenye matumizi yake ya miaka minne. Kwa sasa hivi hiyo FIFA Forward 2 inaanza 2019 na itaisha 2022. Unaweza kuona ni cycle ya World Cup, na wameifanya hivyo kwa makusudia maalum kwa sababu sehemu kubwa ya mapato ya FIFA huwa wanayapata baada ya mashindano ya kombe la dunia, yanawapaga fedha ambazo zinasaidia na wenyewe kusaidia wanachama wao. Kwa hiyo sasa FIFA Forward 2 ni kama mkataba wa hiyo FIFA Forward 2 regulation, na ni mkataba ambao sisi ambao ni member association kwa maana ya MA huwa tunaingia na FIFA kwa kutengeneza kitu kinachoitwa Contract of Agreed Objective. Huo ni mkataba ambao mnakuwa mmekubaliana wa malengo kwa miaka hiyo minne ambayo mmekubaliana na FIFA, na malengo hayo huwa sisi tunayatoa kutoka kwenye strategic plan ya taasisi. Kumbuka wakati ule ndugu Wallace Karia anaingia kwa rais wa TFF, alikuwa na first 11 ya Wallace Karia. Sasa ile first 11 ya Wallace Karia tulitengenezea mpango mkakati wa taasisi. Kwa hiyo ndio vipaumbele vya taasisi kwenye kipindi ambacho yeye anakuwepo madarakani. Na huo mpango mkakati ndio tulikuja kuweka kwenye hizo contract of agreed objectives, kwa maana ya makubaliano ya malengo maalum ambayo tumekubaliana. Na ni document kabisa ambayo inakuwa imesainiwa na rais wa FIFA pamoja na katibu mkuu wake, na kwa maana federation anasaini rais wa TFF na katibu mkuu, kwa maana yake mimi ndo nimesaini hayo malengo. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ilivyo kwamba inakuwaje mwanzo wa hizo fedha. Sasa fedha zinapatikanaje? Kwamba ukienda kwenye FIFA Forward 2 regulation utaona kwamba sasa hivi kila mwaka hizi nchi wanachama huwa zinapewa Dola 1 milioni, na leo niziseme sasa kwa fedha za kwetu, kwa tukisema kwa mwaka huu Dola 1 milioni ni karibu shilingi bilioni 2 na milioni 300 kwa maana ya fedha za Kitanzania. Kwa hiyo FIFA kila mwaka kwa Tanzania wanatupa karibu bilioni 2 na milioni 300. Na wanazitoaje? Huwa wanatoa Januari pamoja na mwezi Julai. Wanapozitoa mwezi Januari, maana yake wanatoa bila masharti, lakini sio kwamba bila masharti, maana yake ni kwamba Lazima uwe umepita umekizi vigezo vya ukaguzi vya mwaka ambao umepita. Kwa hiyo wanatoa mwezi Januari na mwezi Julai, na kwenyewe waga kuna masharti yake ya kuweza kuwapa. Sasa hizo bilioni 2 na milioni 300 kwa fedha za Kitanzania, maana yake ni fedha zinazoitwa operational cost kwa ajili ya kusaidia uendeshaji wa taasisi wa shughuli zake za kila siku kwa mwaka mzima. Na shughuli za taasisi wote tunajua, na wameziainisha kwenye hiyo FIFA Forward 2 regulation kwamba kuna issue za timu za taifa, kuna issue za utawala kwa maana ya mishahara, mishahara ya technical staff kwa maana ya makocha wale ambao wameajiriwa timu za taifa, lakini kuna kusaidia program za vijana, kuna program za wanawake, kuna issue za website na social media ambazo sisi tunazo hapa, kuna utilities hapa za kila siku za taasisi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wameviainisha kwamba ndo matumizi, na kwa sababu ni makubaliano, basi hizi fedha huwa unazifanya kupitia yale makubaliano ambayo mmefanya. Lakini mwezi Julai wakati wanazitoa mara ya pili, huwa wana kriteria nyingine 10 wanakuwa wameongezea. Kwa hiyo unaweza kuona changamoto yake kwenye kwamba kuna vitu 10 ambavyo wanaviongeza sasa mwezi Julai kwamba hivi lazima uwe umevitimiza kwenye huo mwaka husika. Cha kwanza huwa wanataka timu yako ya taifa kwa maana ya senior A team iwe imecheza mechi za kimataifa zisizopungua 4. Hilo ni kati ya kriteria ambayo ni muhimu. Kriteria nyingine, uwe na timu ya taifa ya wanawake ambayo imecheza senior ya wanawake kwa maana ya timu ya kina dada iwe imecheza mechi zisizopungua za kimataifa 4. Lakini vile vile wanakutaka uwe na kriteria nyingine ya tatu kwamba una timu za vijana 2 ziwe zimecheza mechi za kimataifa zisizopungua 4. Kwa kama una under 17 iwe imecheza mechi 4 za kimataifa, na kama una under 20 iwe imecheza mechi 4 za kimataifa. Kwa maana yake kwenye timu za vijana wewe umecheza mechi zisizopungua 8 za kimataifa. Vile vile unatakiwa kwenye timu za watoto wa girls, wasichana uwe una timu 2 na zenyewe zimecheza mechi zisizopungua 4 4. Kwa na yenyewe mechi za kimataifa 8 kwa maana ya under 17 na under 20. Lakini vile vile kuna kriteria nyingine kwamba uwe na ligi za vijana hizi ambazo umecheza, kwamba kwa maana zile zimechezwa miezi 6, lakini zile zimeshirikisha minimum ya timu 10 na maana yake mechi ziwe zisiwe chini ya mechi 90, kwa sababu wamefanya tafiti wanaona kwamba ni vizuri hao watoto wakipata muda mwingi wa kucheza. Na hiyo sio tu kategori moja, maana yake ni under 17 pamoja na under 20 au under 15, ambao sisi tumechukua under 17 na under 20. Kwa hiyo hapo lazima uwe na ligi za namna hiyo, lakini vile vile uwe na ligi vile vile ya wasichana na yenyewe ya under 15 na under 17 kwa muda wa miezi 6 ambazo zisiwe imepungua mechi zaidi ya 90. Kwa hiyo ukiwa ni hivyo unakuwa umetimiza. Lakini kuna masharti mengine kwamba lazima uwe na ligi ya wanawake ambayo vile vile itachezwa kwa zaidi ya miezi 6 na ina mechi zisizopungua 90. Lakini vile vile lazima uwe na local competition ya aina yote ya wanaume ambayo na yenyewe inachezwa si chini ya miezi 6. Lakini vile vile wanataka uwe na program ya waamuzi. Kwenye program ya waamuzi ambazo ukiwa umefanya kwa uchache basi uwe umefanya workshop zisizopungua 10 za kufundisha waamuzi wako. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vipo hapo, lakini vile vile wanataka uwe una system ya usajili ambayo imekuwa connected na FIFA. Sisi hapa tunayo FIFA Connect. Kwa hiyo ukiangalia hizo ndio mambo ambayo wao wanakupa fedha zao ukiwa umekizi yale ya kwanza kabla Januari na yale ya Julai. Lakini hawaishii hapo tu, kwamba sisi kama TFF huwa tunatakiwa tu tumepeleka ripoti zetu za ukaguzi kabla ya tarehe 31 mwezi Juni. Kwa kama haujapeleka hizo, maana yake na yenyewe itakufanya wewe usipate hizo fedha. Kwa hivyo ni vitu. Lakini hawaishii hapo vile vile kwamba na wao wanakuwa wameshafanya sasa ukaguzi kwa maana ya mwaka ambao uliotangulia kuhakikisha kwamba umekizi vigezo vya kupata hela ya FIFA. Na ndio nataka nizungumzie hapa, kwa sababu wakati mwingine huwa ukisikia maneno kwamba kuhusu hizi fedha za FIFA, wakati mwingine ukiwa unaangalia unaona ni changamoto kubwa sana. Aidha ni uelewa wa watu, au watu hawataki kufanya tafiti kabla ya kuongea hivi vitu, au wanataka kuongea vitu vya kijiweni. Kwa hiyo Hizi fedha za FIFA zina masharti makubwa na hazina siri. Ukienda kwenye website ya FIFA ukitafuta FIFA Forward 2 Regulation utapata masharti ya kutumia hizi fedha za FIFA. Na wakubwa hawa ambao wamefanya kazi na hizi international organization kama FIFA wanajua jinsi ambavyo hizi taasisi kubwa za kimataifa zinavyosimamia kila fedha ambayo wameitoa. Kwa hiyo FIFA huwa wanafanya ukaguzi. Wakishakupa hizo hela, mwisho wa siku huwa wanafanya ukaguzi, na ukaguzi wenyewe sasa hivi wameintroduce kitu kinaitwa Center Review, wanaita FIFA Center Review. Maana yake wanakuwepo hapo hapo kwamba watu wanatoka Zurich wanakuja hapa TFF Karume kuja kufanya huo ukaguzi wa kupitia document moja baada ya nyingine na matumizi yake. Hicho ni kitu ni kikubwa ambacho huwa wanakifanya, na hawaji wenyewe tu, wanakuja na kampuni za kimataifa za ukaguzi ambazo wamezipa kazi. Na niseme tu kwamba sasa hivi nakumbuka mwaka jana kwamba Tanzania na Eritrea zilikuwa ni nchi ambazo zilipewa sifa kwa jinsi ambavyo zimekuwa zinatumia fedha zao za FIFA. Na nikumbushe tu kwamba hizi fedha haziji tu kama vile tunapeana. Ndio maana huko nyuma hizi fedha zilikuwa haziji. Zilikuwa haziji kwa sababu zilikuwa zina changamoto, kwa sababu fedha za FIFA si tu kwa maana ya watu kuzitumia kwa mambo yao, bali hata kama umezitumia kwa mambo ya taasisi lakini umetumia nje ya makubaliano, maana yake hilo ni kosa kubwa. Nikwambie ndugu yangu Wambura, fedha za FIFA zikija Tanzania, sisi hapa tuna account ambayo tunaita FIFA Dedicated Account. Ukihamisha fedha za FIFA kwenye fedha zao kutoka kwenye FIFA Dedicated Account ukahamisha kwenye akaunti yoyote ile ya TFF, ni kosa kubwa na watakuja hapa. Yaani kuonyesha ni jinsi gani ambavyo fedha zao wanazikagua na kuzitazama kwa jicho la pekee kuhakikisha yale malengo ambayo mmekubaliana yanaweza kufikiwa. Ndio jinsi ambavyo FIFA tunashughulika nao kwenye kiwango hicho. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa hiyo anapokuja mtu ambaye anasema vitu ambavyo ni kinyume na uhalisia, kwa kweli inasikitisha, na hususan kwa maana ya vyombo vyetu vya habari ni muhimu kuwa makini, kwa sababu ukianza kuleta watu ambao hawajafanya tafiti na wanaleta mambo ya vijiweni kwenye vyombo vyetu vya habari, kwa kweli ni changamoto. Mimi nivipongeze vyombo vingi vya habari kwa kazi kubwa vinavyofanya, lakini kuna vyombo vichache vya habari kwa kweli ni vizuri vijikite kwenye kufanya tafiti. Haya mambo ya mpira siku hizi hayana siri, popote pale ukienda unapata. Lakini haishii hapo. Tukumbuke kwamba TFF ni kati ya taasisi ambayo ilikuwa haishei hesabu zake zilizokaguliwa kwa wadau wetu, kwa maana ya wadau wa mpira wa miguu wa nchi. Ilikuwa hicho kitu ni nadra sana, lakini toka uongozi wa ndugu Wallace Karia umeingia madarakani, umeanza kushare hizi taarifa, na bahati nzuri yeye ni mtaalamu wa masuala ya fedha, kwa yenyewe inasaidia, na ni kama vile kuna kitu ambacho kimetukutanisha hapa kwamba yeye ni mtaalamu wa masuala ya fedha na mimi ni mtaalamu wa masuala ya procurement. Kwa hiyo ukiangalia sehemu kubwa ya fedha za taasisi zinafanya manunuzi ya tiketi na mambo mengineyo, kwa maana yake zipo mahali ambapo kuna mtaalamu, lakini na yeye rais ni mtaalamu wa masuala ya fedha. Sasa tumeanza kushare hizi taarifa. Ukienda kwenye website ya TFF utakuta kuna taarifa za fedha za mwaka 2017 na mwaka 2018. Na ndio maana ukiona kwenye listi ya First 11 ya Wallace Karia, moja ya maeneo ambayo alizungumzia sana ni uwazi, na ndio uwazi ambao utaukuta ambao tumeanza kuufanya kwamba tunashare taarifa zetu kwa sababu sio siri, na ndio maana tukija kwenye vyombo vya habari tunasema ni kitu gani ambacho tunakipata kutoka FIFA bila kuficha, kwa sababu hakuna kitu ambacho ni siri. Kama unaweza ukashare taarifa zako kwenye website na kwenye vyombo vya habari kwa maana ya magazeti, ukanunua nafasi kwenye magazeti ili uweze kushare taarifa zako za fedha, siamini unaweza ukaficha jambo gani. Kwa hiyo kumekuwa kuna hizo changamoto ambazo watu wanazizungumzia, lakini kwa sababu hawana uhakika, na bahati mbaya baadhi ya vyombo vya habari vinawapa nafasi ya kuongea vitu ambavyo kwa kweli havina weledi, na ni mambo ambayo tunaweza tukasema ya kizushi. Na bahati mbaya kwenye mchezo wa mpira wa miguu sasa hivi kumeanza kuingia na hiyo uzushi na uzushi na uzushi. Kwa hiyo ni muhimu tusaidiane. Sasa baada ya kuongea tu hivyo kuonyesha jinsi ambavyo kwa nini tunapata hizo fedha, matumizi yake, criteria wanakupa mwezi Mei, Januari na mwezi Julai. Nirudi sasa kwenye hiyo dola 500,000 ambayo imekuwa inazungumzwa sana kama relief ya hii COVID-19.
Nimesema hapo awali kwamba hizi fedha huwa zinatoka mwezi Januari pamoja na mwezi Julai ndio zinatoka. Sasa FIFA baada ya ugonjwa, na zikiwa zinatoka na masharti mengi. FIFA wakaona kwamba kwa nini sisi tung'ang'anie masharti yetu na kuwapa wanachama wetu hizi fedha mwezi Julai wakati sisi tuna fedha, wakati anahutubia marais wa MA hizi, Infantino alisema kwamba hizi ni hela ambazo ni za mpira wa miguu, kwa lazima zisaidie mpira wa miguu. Kwa hiyo akaona badili ya kusubiri mpaka mwezi Julai, hebu turudishe nyuma hadi mwezi Mei hizi wanachama wetu waweze kupata, kwa sababu wafanyakazi hawana mishahara, kwa sababu hakuna activities yoyote ambayo inaingizia taasisi sasa hivi fedha kwa maana ya kuweza kujiendesha na kujikimu kwa maisha kila siku. Kwa hiyo akaona kwa nini watu wateseke, kuna coaches wa national team hawajapata fedha. Kwa hiyo tulikuwa tuna changamoto nyingi ambazo wao wakaziona kwamba ni muhimu waweze kutusaidia, na hiyo ilitokana na wao walitengeneza utaratibu wa MA zote kuweza kutoa maoni ili kujua tumeathirika kwa kiwango gani baada ya kuingia ili gonjwa la COVID-19. Kwa hiyo ndio hizo dola 500,000 zikatoka. Kwa hiyo hizo dola 500,000 ni sehemu ya ile operation cost, kwa maana ya zile bilioni 2 milioni 300 na tunazopewa kila mwaka. Tulikuwa tumeshapewa Januari bilioni 1 na milioni 150, then tumekuja kupewa tena bilioni 1 na milioni 150 kwa ajili ya nani ambayo ndio hiyo ya Julai ambayo imetoka mapema. Sasa matumizi yake ya hizo fedha, maana imekuwa maswali mengi hapa, nafikiri na wewe ulikuwa na ndio swali lako linafuata. Matumizi yake, matumizi ni ya operational cost. Kwenye operational cost imeongea kwa kiwango kikubwa kwamba una timu za taifa na bahati nzuri niseme kwamba juzi hata hapa tulitoa kidogo changamoto ya swali kwamba kama kuna mtu anaweza akatutajia nchi yoyote barani Afrika ambayo timu yake ya taifa imecheza mechi za kimataifa 17, sisi tutatoa zawadi ya jezi. Sisi kabla ya Machi tulikuwa tumeshacheza mechi za kimataifa zaidi ya 17. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya operational cost. Kwa hiyo kama ulikuwa umechukua labda vitiketi kwa mtu, maana yake ndio sehemu yake ulimwambia nitakurudishia, maana yake yeye atakukaba kwamba bana, bora nimesikia umepewa. Lakini kuna mishahara ya wafanyakazi, kuna mishahara ya makocha wa timu ya taifa. Tumeajiri kocha wa timu ya taifa kwa maana wa senior, na tuna kocha vile vile wa timu ya taifa wanawake na yeye tumemwajiri. Kwa hiyo ni sehemu ya mishahara, lakini vile vile kuna changamoto ambazo tulikuwa tunakutana nazo hapa za madai, kwamba unapopata madai ya timu kwa maana ya kuna timu hizi za beach soccer nimekuta watu wanaongea sana, lakini kuna issue ya waamuzi watu wamekuwa wanaongea sana. Kwa hiyo ndio pale ambapo TFF inapokuwa inapata fedha zake za operation, pamoja na kwamba hizi fedha haziwezi zikatatua matatizo yote, huwa tunaangalia ni maeneo gani ambayo tunaweza tukasaidia, na sio kwamba ndio tunalifanya wakati huu, tumekuwa tunalifanya kwamba pale tunapokuwa tunatakiwa kusaidia kwenye maeneo ambayo tunatatua changamoto ambayo tumewakabidhi bodi ya ligi, sisi huwa tunaingia moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo sio siri, tumekuwa tunafanya. Kuna ligi ya wanawake na kwenye kwa kuna changamoto vile vile ya madai yao ya waamuzi. Kwa hiyo ni maeneo ambayo yapo kwenye operational ambayo yatafanyiwa kazi kwa kupata hizi fedha. Kwa hiyo niseme tu kwamba fedha zimekuja kwamba zimekuja kwa ajili ya shughuli za operation ambazo nimeziainisha hapo mwanzo kwamba kazi za timu ya taifa, kazi za utawala, kwa maana ya watu wa media hapo kwenye website, lakini hizi tunaposema hizi local competitions kwa maana ya kuorganize local competition, ndio hizo kuna mashindano ya vijana haya ya under 15, under 17, lakini kuna mashindano ya ligi ya wanawake ambayo tumekuwa tuna support. Ukiangalia sponsorship ya ligi ya wanawake ni milioni 150, si ndio? Lakini unaweza kuona ligi inachezwa mechi nyingi, maana hata kile ambacho tunakuwa tumezipa timu maana kinazidi zile milioni 150, kwa maana ya kwamba gharama za uendeshaji wa ligi yenyewe na pesa ambazo tunawapa ni pesa ambazo tunazitumia. Lakini unaweza ukaona jinsi ambavyo tume add value kwenye hizi timu za taifa za wakina mama. Ni historia, mimi niseme ni historia, na nikumbuke mzee wetu Tenga wakati wa mkutano mkuu wa TFF aliongea pale mbele ya waandishi wa habari, anatuangalia anasema, nyie Amina, huwa anajiuliza hawa wadogo zangu wanawezaje? Yaani kwa maana ya namba ya mechi za kimataifa na kushiriki mashindano yote ya timu za taifa.
Na ndio maana nikasema hapa mwanzo tulipotoa kwamba nchi gani ya Afrika ambayo imeweza kucheza mechi 17 kama Tanzania, hatukupata jibu, kwa sababu tena hizo mechi za kimataifa ni mechi ambazo ni timu ambazo hazina sponsors. Zingekuwa zina sponsor angalau unaweza ukasema, lakini ni timu ambazo zinaendeshwa kwa mapato ya ndani ya taasisi. Kwa nilitaka kuweka ili clear, na wakati mwingine watu wamekuwa wanatuweka kwenye mitandao. Sipendi kuongelea nchi nyingine. Kuna nchi niliona wametangaza kuzipa timu zao fedha nyingi na mambo mengi walitangaza. Sasa mimi nipo kwenye grupu ya makatibu wa FA za Afrika. Mwenzetu mmoja ikabidi amuulize yule bwana, bwana, hili habari ni za kweli na hizi fedha mmetoka wapi? Leo ni wiki ya pili hatujapata jibu. Lakini kwenye media huko tumeona na nini. Maana sisi tutaka tujifunze, yani kwamba je, ni hizi hizi tunazozipata au wanapata support kutoka sehemu nyingine. Lakini kila kitu ni kipaumbele. Sisi unaweza ukaona vipaumbele vyetu na fedha zetu zinazokuja nyingi tumeziweka kwenye vipaumbele vyetu kwa maana ya ile First 11 ya Rais wa TFF ndugu Wallace Karia. Na tunafanya vizuri kwamba inawezekana hata hizi changamoto tunazozipata sasa hivi za watu kutaka kukosoa kwa kusema uongo, maana yake inatokana na mafanikio ambayo tumeyapata. Na hizi fedha za FIFA zilikuwa zinapatikana, kuna kipindi zilisimama lakini zilikuwa zinapatikana. Lakini tunaweza tukajiuliza kweli, je, mafanikio yaliyopatikana sasa hivi yameshawahi kupatikana huko nyuma? Mtu mpira maana yake ni mchezo ambao unachezwa huko hadharani, na sisi tumefanikiwa on the pitch na off the pitch, kwamba ndani ya kiwanja na kitaasisi tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Inawezekana watu hawataki kukubali. Jana tulikuwa tuna video conference na watu wa UEFA, wewe ni shahidi na wewe ulikuwepo. Wanasema TFF ni miongoni mwa well organized federation kushinda hata baadhi ya federation za Europe. Mtu anaweza kakataa, lakini wanasema wao, na alikuwa anasema mkuu wa kitengo cha mahusiano ya UEFA anaongea baada ya jana tumeanza, tuna kitu tumekianza sasa hivi kinaitwa bounce back, kwa maana ya program ya, naamini baadaye tutaongelea kwa kirefu, nisitoke nje ya mada, lakini yote ni kuonyesha ni jinsi gani ambavyo uongozi wa Wallace Karia na timu yake ambao sisi kazi yetu tunamsaidia umefanya vitu vingi vikubwa baada ya kuqualify mashindano mawili makubwa barani Afrika, Kani na Chani. Sio jambo dogo watu waweze kulifurahia kuorganize mashindano ya under 17 kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu tumeweza kuandaa mashindano makubwa. Nafikiri niishie hapo. Kama una sehemu ya kutaka kuongezea, kudodosa, unaweza ukaendelea, maana nimeongea kwa kiwango kikubwa.
Umetoa ufafanuzi mzuri, lakini kuna maeneo ambayo ningependa labda kuwa specific. Umezungumzia masuala ya malipo, mfano kwa waamuzi au watu wote ambao wanaidai TFF, kwamba utaratibu upo lakini vitu vinafanyika kwa awamu. Pengine kwenye hili swala la waamuzi kuna utaratibu maalum umewekwa na utakwenda ni hatua kwa hatua, au watu wote ambao wanadai wanalipwa mara moja?
Tumekuwa ndani ya wiki moja hii tumekuwa tunaendelea kufanya kuangalia kwa maana ya ukubwa wa madeni na jinsi gani ambapo tunaweza tukalipa, lakini niwahakikishie kwamba kwa kuanzia lazima tutalipa ligi ya wanawake, kwa maana waamuzi waliochezesha ligi ya wanawake, waliochezesha ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili, wakati tunaendelea kufuatilia vyanzo vyetu vingine vya fedha ambavyo zikija kwa ajili ya waamuzi wa ligi kuu. Kwa naamini kwamba ndani ya siku mbili hizi waamuzi wataanza kupata fedha kwa maana ya Jumatatu, maana tumeangukia weekend hii. Kwa sasa kwa maana ya Jumatatu watu wasianze tena kupiga simu kusema mbona haijaingia, kwa sababu hizi fedha za FIFA kingine ni sikukisema pale kwamba matumizi yake inatoka kwenye akaunti moja kwenda kwenye akaunti ya mtu mwingine, na wametoa mpaka chini ya 20% unaweza ukatumia cash kwa maana ya fedha za FIFA. Lakini sisi TFF inawezekana ikawa ni federation namba 1 Afrika kwa kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba kuna room ambao wameitoa FIFA wenyewe, lakini bado sisi tumejielekeza kuondoa mambo ya cash transaction. Kwa sehemu kubwa ya fedha za FIFA na fedha za taasisi zinafanywa kwa maana ya transfer. Kwa hiyo maana yake ni rahisi kujua fedha imetoka kwa nani imeenda kwa nani, kwamba mtu yote ambaye yeye ndio ana benefit moja kwa moja na hiyo fedha, maana yake inatoka kwenye akaunti ya FIFA dedicated account kwenda kwenye akaunti yake. Kwa hiyo sisi tuko karibia zaidi ya 99%. Kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo kwa maana ya waamuzi tuna uhakika kwamba ndani ya siku mbili vijana watakuwa wako wanafanyia kazi kuhakikisha kwamba wana Cheki na mkuu wa dawati la waamuzi, akaunti ziko sawa na mambo mengineyo, ili kuhakikisha kwamba wanalipwa. Kwa hiyo hilo la waamuzi ni kuhakikishie tu kwamba changamoto kwa maana ya waamuzi wa ligi ya wanawake daraja ya kwanza na la pili zinaenda kuondoka kwa kipindi hiki, lakini vile vile ligi kuu ya Vodacom tunaendelea kuhakikisha kwamba kiwango ambacho wanakidai na tuangalie yale ambayo tunaweza tukapunguza, lakini ni moja ya changamoto ambayo kwa kipindi kirefu nimekuwa ninaizungumzia kuhakikisha kwamba tunawalipa waamuzi wetu. Naamini kwamba sisi ni miongoni mwa nchi ambazo zinawalipa waamuzi vizuri. Mimi nikwambie, yani pamoja na maneno yote haya kwamba bado Tanzania ndio inalipa waamuzi vizuri. Na sio waamuzi tu, hata hizi timu za taifa kwa maana ya allowance. Tanzania ndio nenda nchi zote zilizotuzunguka nisizitaje, lakini sisi ndio tunaongoza. Na kwa nini? Kwa sababu tunataka hela ya mpira iende kwenye football activities. Ndio kitu ambacho Bwana Wallace Karia kajielekeza huko, na ndio maana ukiona mafanikio yanayopatikana haya sio kwamba tu yanapatikana yanakuja kwa ajili ya miujiza. Ni mafanikio ambayo yanatokana na vipaumbele ambavyo tumekubaliana tuvifanyie kazi. Na mimi kama mtendaji mkuu ninatekeleza yale ambayo Wallace Karia aliainisha kwenye manifesto yake akati anagombea uongozi. Ndio kazi kubwa ambayo tunaifanya.
Asante kwenye hilo, lakini bado kwa sababu mambo yanahusu fedha na umeelezea utaratibu wa fedha TFF zilivyo mpaka zinakuwa published kwenye website, lakini kuna swala limejitokeza kwamba tulikuwa tuna mashindano ya AFCON na Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa shilingi bilioni 1 kwa ajili ya maandalizi ya hayo mashindano. Hili swala hasa likoje?
Kwanza mimi nianze kwa kusema nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa mchango wake mkubwa ambao alifanya tuweze kuandaa yale mashindano. Kwa kweli tuipongeze serikali yake na yeye mwenyewe binafsi kwa utashi wake wa kuhakikisha kwamba tunaandaa mashindano ya kihistoria. Na nakumbuka ilikuwa baada ya vijana wa timu ya taifa Tanzania kuwa wamemfurahisha kwa kufuzu kwa mara ya kwanza toka tulipoenda Lagos kule Nigeria, ikawa ni mara ya pili. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu kikubwa na yeye alipongeza, na siku hiyo akatoa huo mchango wake ambao ulikuwa ni mkubwa kweli kweli, na wakati ule unaweza kujua changamoto zilizokuwepo kuweza kupata vyanzo vya mapato kwa ajili ya kuandaa yale mashindano. Kwa hiyo sasa nikizungumzia hizo fedha, fedha zilikuwa na utaratibu wake, kwa maana wakati ule tulikuwa tuna local organizing committee ambayo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo, na makamu mwenyekiti wake alikuwa ni Mheshimiwa Baraza la Michezo na Rais wa heshima wa zamani wa TFF na mjumbe wa zamani wa kamati ya utendaji ya CAF, ndugu yangu mzee wangu Leod Gatenga. Hao ndo walikuwa wanaongoza ile local organizing committee. Lakini vile vile kulikuwa kuna taasisi nyingine za serikali ambazo zinatoka kwenye wizara yenye dhamana ya michezo kuhakikisha kwamba tunaandaa mashindano kwenye ubora mkubwa. Kwa hiyo kwa maana ya fedha kupokelewa na matumizi yake yalikuwa yanasimamiwa na vyombo ambavyo vinahusika na wizara yenye dhamana ya michezo. Kwa hiyo kwa maana ya sisi TFF hatukupata hizo fedha kupitia kwetu, bali zilipitia huko kwingine, kwa maana kwenye hizo mamlaka nyingine, na zikaweza kutumika na hizo mamlaka nyingine kuhakikisha kwamba mashindano yanafanyika. Kwa hiyo na yenyewe niseme tu kwamba ukiona watu wameongea kwenye vyombo vya habari, nilikuwa naona juzi chombo kimoja cha habari, na niwahabarishe tu wa Tanzania kwamba baada ya zile habari tumechukua hatua. Tulianza na hatua za kidiplomasia kwa kuhakikisha kwamba tunawaandikia barua na wametujibu hicho chombo sitaki kukitaja, lakini baada ya kutujibu tumeona majibu yao hayalizishi, na niseme tu kwamba hivi ninavyoongea wanasheria wetu wako kwenye hatua za mwisho. Nafikiri kama si leo basi kesho watakuwa wamekamilisha kwa ajili ya kumsave au mabwana wa hicho chombo kwa kuamua kupokea mtu anayetoa maoni ambayo ni ya majungu ya uchochezi pasipo kufanyia tafiti. Kwa hiyo vyombo na mamlaka za serikali zinajua zile fedha zilipopeleka na zilifanyika na zilikuwa maalum kwa ajili ya mashindano, wakazisimamia wenyewe, wakachangia kufanikisha mashindano ambayo yalikuwa ni miongoni mwa mashindano bora kabisa ya vijana kuwahi kufanyika kwa miaka karibuni, kwa maana ya ripoti ambayo tulipewa na CAF, kwa maana ya maandalizi yalivyokuwa yamekaa vizuri. Kwa hiyo Sisi hatukupata hizo fedha moja kwa moja. Kwa hiyo tulifaidika na fedha hizo kuweza kusaidia mashindano kuendeshwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna chombo kingine ambacho kiliratibu hayo mambo, na sisi kama TFF hatukuwa miongoni mwa watu waliokuwepo kwenye chombo ambacho kilikuwa kinaratibu kwa maana ya kupata hizo fedha na kuzitumia. Na si tu hizo fedha bilioni 1, niongezee tu kwamba kwenye yale mashindano, na narudia kusema tena, kwenye yale mashindano TFF haikupata fedha kutoka kwa mdau yoyote yule au taasisi yoyote ile za kuendesha yale mashindano moja kwa moja au kusaidia timu yetu ya under 17. Nimelisema ili kwa msisitizo, maandalizi ya timu yetu kwa maana ya timu kwenye mashindano na mambo mengine ni kitu ambacho kilifanywa na vyanzo vya mapato ya TFF. Kwa hiyo kumekuwa kuna lugha ambayo inaongelewa ambayo sio sahihi, ni ya uchochezi na ni uongo. Na ndio maana tutachukua hatua, na naamini kwenye hatua ambazo tutachukua itakuwa ni fundisho kwamba watu wanapoitwa kwenda kuongea habari za uchochezi ni muhimu wenye vyombo hivi, kwa maana ya watu wamewapa majukumu ya kusimamia vyombo vyao, kwa maana ya maproducer, wafanye tafiti. Mimi niseme niwasaidie. Waandishi wengi sana wanafanya kazi nzuri na kazi kubwa. Tunapata ushirikiano mkubwa sana kwenye vyombo vya habari. Na mimi nikiri hili, na hata haya tunayoita kwamba ni maendeleo ambayo tumeyafikia leo hii yanatokana na nguvu ya pamoja, mchango wa kila mdau wa mpira wa miguu, sio TFF peke yake. Ndio maana tunakusanyanaga waandishi, promotion kwa ajili ya national teams. Kila mdau ana mchango wake kuhakikisha kwamba mpira wa miguu umekwenda. Na sasa hivi kwa kweli ukiongelea maendeleo ya mpira wa miguu kwa miaka hii mitatu ya Wallace Karia, kuna maendeleo makubwa sana na wala hayajifichi, yanajionyesha. Ni vitu viko wazi. Kwa hiyo ni muhimu niseme tu kwamba kuna vijana wachache ambao inawezekana labda kwa kutokufahamu, naamini wasaidie. Ni muhimu ukiwa umepewa kusimamia kipindi hasa kwenye vyombo vyetu hivi, ufanye utafiti kabla ya kwenda kwenye kipindi. Ni jambo muhimu. Mimi leo ndugu yangu Wambura, wakati nakuja hapa na mwanangu mdogo binti wa kike yuko darasa la pili, ananiambia, baba, umejipanga kwenda kujibu maswali vizuri? Sasa binti wa miaka 2 ananiuliza mimi nimejipanga kwenda kujibu maswali vizuri? Kwa maana ya kwamba hata ukiwa unaingia kwenye kipindi, yani lazima ujipange ili uweze kuendesha kipindi chako kwa weledi, la sivyo utakuja kukiingiza chombo chako kwenye matatizo, kama ambavyo sasa hivi tunasimamia kuhakikisha kwamba hili jambo ambalo limetokea. Kwa hiyo kwa kusummarize tu kwenye swali lako ndugu yangu Wambura, nikuhakikishie tu kwamba mimi nikiwa mtendaji mkuu wa TFF ambaye ndio accounting officer wa TFF, sikupokea fedha yoyote ile kwenye akaunti ya TFF, lakini ni ukweli serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli Dokta alitoa mchango mkubwa wa kuhakikisha yale mashindano yanafanyika, na sio mchango tu wa bilioni 1, kulikuwa kuna mchango wa hali na mali tunasema. Ndio maana unakuta tulikuwa tunapata escort bila matatizo, usalama ulikuwa ni vizuri kwa wageni wetu kwenye mahospitali, mambo mengi ambayo yalifanyika wenzetu hawajawahi kuyaona huko, lakini yalifanikiwa kwa sababu kulikuwa kuna utashi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunaandaa mashindano yenye ubora na tulifanikiwa. Kwa hiyo ni mshukuru tena kwa mchango mkubwa ambao alitupa.
Hebu turudi kwenye haya mashindano ya vijana. Tumezungumzia habari ya mashindano ya vijana, kuna under 15, under 17. Na yanachezwa nchi nzima. Labda ungetupa utaratibu ukoje, organization ya mashindano, kina nani wanasimamia, kwa kiwango gani mpaka tunakuja kumaliza ya mashindano kama tulivyopanga.
Ninashukuru kwa hilo swali. Ni swali ambalo ni zuri kwamba kwanza kuna nianze kwa kusema kwa sababu bahati nzuri mimi mbali na kusoma huko kwenye manunuzi na mambo mengine, vile vile ni coach wa mpira wa miguu, tena ni coach ambaye kwa maana ya kaliba nilikuwa CAF instructor. Sasa hivi shughuli za utawala zimenisababisha sasa huo instructor uanze kuwa unapotea. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuna kitu kinaitwa Long Term Development Program. Hiyo tutakuja kupata nafasi, kwa sababu tutapata nafasi pengine tutaongea kwa kirefu kwamba inaonyesha ni jinsi gani kwamba kila mdau ana wajibu wake kuhakikisha kwamba mpango wa muda mrefu wa mchezo wowote ule unaweza ukafanikiwa. Na ndio maana nikasema sio jambo la TFF peke yake kuweza kufanya kila kitu na tukaweza kufanikiwa.
Kwa hiyo sisi kwenye mashindano ya vijana, kwanza ukiangalia kwenye vile vipaumbele vya ndugu Wallace Karia, ni mchezo wa mpira wa miguu na wenyewe ulikuwa ni sehemu ya vile, na mchezo na program za vijana zilikuwa ni sehemu ya ile first 11 yake. Kwa hiyo tulianza, tulivyoingia tukaanza kufanyia kazi kuangalia kwamba tulikwama wapi kama nchi huko nyuma kwenye investment ya hizi program za vijana na jinsi gani ambapo tunaweza tukatoka huko. Kimojawapo ni kwamba tuliona ni muhimu vijana hao wapate nafasi kubwa ya kuweza kucheza, na wasicheze vijana tu wa Dar es Salaam peke yake au wa mikoa mikubwa tu, vijana wacheze wa nchi nzima mpaka huko wilayani. Kwa baada ya kuwa tumeona kwamba tunaweza tukafanikiwa kwenye hilo, kwa hiyo wajibu wetu sisi kama TFF ilikuwa ni kutengeneza mazingira ya kuwapa vijana nafasi ya kucheza. Ndio jambo ambalo lilikuwa la kwanza, kwamba tuwape vijana nafasi ya kucheza. Lakini jambo lingine ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaweza kufanikiwa kupata vipaji kupitia kwenye hao mashindano, kwa maana ya timu zetu za taifa za vijana na kuandaa vijana wetu kwa ajili ya timu yetu ya taifa ya kubwa kwa siku za usoni. Kwa hiyo tuliwasiliana na wanachama wetu kwa maana ya hizi Regional Association kuona ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukaendesha mashindano. Kwa hiyo tukasema kwamba ni project kubwa ambayo kwa maana investment yake hatuwezi tukakava kila kitu ili tuweze kucheza huo mpira nchi nzima. Kwa hiyo tukaangalia kwamba kwenye operational cost ya wakati huo sasa tunaipata, tukasema hebu tuangalie ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukasaidia angalau tukapata pa kuanzia. Kwa hiyo kila wilaya Tanzania tuliipa shilingi 400,000 wakati ule, ilikuwa mwaka jana nakumbuka wakati ule. Kila wilaya tuliipa shilingi 400,000 na zilikuwa wilaya takriban 179, kama 179. Kila wilaya tusema tuipe 400,000, na yenyewe ilikuwa tulilipa kupitia vyama vyetu vya mikoa, na lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kwenye vyama vya mikoa vina na wenyewe wanachama wao ni wilaya, kwa sababu sisi tunawasiliana direct na vyama vya soka vya mikoa, ndio wanachama wetu, na wao wanashuka chini. Kwa hiyo tuliwapa pesa wakati huo, na muhimu ilikuwa ni angalau watu wapate maji kidogo, waamuzi wataokuja wapate 1000, wapate 2000, kwa sababu tulikuwa tunataka tu link mashindano ya vijana yakiwa yanachezeshwa na waamuzi vijana, kwa maana ya mpango ambao tunao TFF kwenye kuendeleza waamuzi. Kwa hiyo ilikuwa imekaa hivyo. Lakini kingine tulikuwa tunashirikisha kwa maana ya wataalamu wetu walioko mikoani kuweza kupata au vijana ambao mwisho wa siku waliunda hizi kombaini za mikoa. Baada ya kuunda kombaini za mikoa, TFF tuliona kwamba ni mzigo ambao tumeanzisha, kwa hatuwezi tukawapa wanachama wetu mzigo. Kwa hiyo timu zote ambazo kwa maana ya mikoa yote tulisafirisha kutoka huko walipo kwenda na kurudi kwa gharama za TFF, lakini hata kwa maana ya kula na kulala zilikuwa ni gharama za TFF. Ilikuwa ni kupunguzia mzigo, lakini kuonyesha wajibu kwamba kuna sehemu tunataka pa kuanzia, na bahati nzuri tumepata mafanikio makubwa sana kwenye hiyo program kwa kupata vijana na wengine wameanza kuvunwa na vilabu, kwamba vilabu huko nyuma vilikuwa vina changamoto ya kupata wachezaji wapi wa kuwavuna. Kwa hiyo tulivyoleta hapa Dar es Salaam, vilabu vilianza kuwavuna. Kwa hiyo tumeanza hivyo, na nikwambie tu Bwana Wambura, pamoja na kwamba tulitegemea changamoto nyingi, lakini nikuhakikishie kwamba ni kati ya mashindano ambayo yalikuwa na msisimuko mkubwa na sehemu kubwa yalifikia yale malengo ambayo tumejipangia, pamoja na kwamba kuna changamoto ambazo tulirudi tukaanza kuziangalia ni wapi ambapo tunaamini tunatakiwa tufanye vizuri. Kwa hiyo hapo kamati ya mashindano, kamati ya vijana na kamati ya ufundi na wataalamu wangu hapa niloko wamekuwa wanafanyia kazi kubwa, na kwa sababu ya hili janga tu tayari kulikuwa kuna utaratibu wa jinsi ya kucheza tena haya mashindano, na ni yote under 15 na under 17. Sasa nikirudi kwenye ile dhana ya ile long term development program, kwamba kila mtu ana nafasi yake ya kufanya, kwa maana ya wadau wote, au ya kocha, wawe watu wanaomiliki centers, kwa sababu hatuna football academy hapa, tunajidanganya, na ndio maana tumetengeneza criteria za kuwa na football academy sasa hivi zimetengenezwa. Kwa hiyo kila mdau ana nafasi yake, wilaya zina nafasi yao, mkoa zina nafasi yake, unaona, na wadau wote. Na ndio maana sisi ukiona FIFA wanatoa hiyo operational cost kwa maana ya shilingi bilioni 2 na milioni 300.
Ni kwamba ziwezi zikatosha, yani kwamba ukisubiri tu kwamba hizi hela za FIFA ndio nitaendeshea mpira, kama watu wengine wakikaa huko kwenye vijiwe wanafikiri kwamba hiyo hela ya FIFA ndio inaweza ikaendeshea kila kitu na watu wakalipana posho, maana yake ni vitu ambavyo ni ndoto za mchana. Nilikuwa nasema hapa mwaka huu tumecheza mechi 17 za kimataifa. Sasa mechi 17 za kimataifa, watu ambao wanaendesha mpira huko kwenye taasisi, maana yake mechi 10 za ugenini tu, tiketi na nini unaweza kukuta karibia kulala na vitu vidogo vidogo peke yake karibia dola 300,000. Tena hizo ni kwa ajili ya hizi timu za vijana. Unaona? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ina changamoto yake. Kwa hiyo ndio maana sisi huwa tusubiri hizo hela za FIFA. Nimesema hivyo kwa maana ya kwamba hata sisi tunapopeleka mashindano yetu huko chini, kila mdau ana nafasi ya kuchangia maendeleo ya mpira wa miguu, kwa sababu ni industry ambayo inatengeneza ajira nyingi. Tukiamua kwa pamoja kwamba tunaweza tukafika mahali tukaitengeneza hii industry, ndio kitu ambacho tumekuwa tunakifanya. Kwa hiyo kuna makampuni, kuna wafanyabiashara wadogo wadogo, ni wajibu wao haya mashindano ya vijana wawe wanaweza kuchangia. Na kuna mkoa mmoja nitautaja, Iringa. Iringa mashindano yao vijana wamekuwa wanapata support kwenye kampuni hizi zilizopo pale mkoani kwao na wanaendesha. Kwa hiyo kusema kwamba kwa maana ya ukubwa wa nchi yetu kwamba TFF inaweza kwenye mashindano ya vijana ikaenda mpaka ikaanza kutoa sasa fedha kwenye kila kituo, yani kwenye hizo wilaya karibia zaidi ya 179 ikatoa na kwenye kitu. Ina changamoto kubwa kwa sababu kakeki tuliko nako ni kadogo, lakini kana mambo mengi. Kwa kila wakati tunajaribu kwenye yale maeneo ambayo tumeyapa vipaumbele. Ndio maana wakishapatikana huko vijana tunawaleta hapa, wanapata camp za timu za taifa, tunawatafutia mechi za kimataifa nyingi kuwapa exposure, kwa sababu mwisho wa siku tunatamani vijana wetu wengi waende kucheza huko nje ili waweze kupata mafunzo yanayoendana na kiwango cha kimataifa. Wanapokuja kwenye timu za taifa wawe kama kina Msuva na kina Mbwana Samatta. Kama nimesahau sehemu unaweza ukaongeza.
Nafikiri umezungumza kwa kirefu. Jambo lingine ni kuna clip inatembea ya ofisa habari wa Simba. Ni kama anatoa shinikizo, anakupa maelekezo ya kuchukua hatua dhidi ya mmoja wa wanafamilia mpira wa miguu. Hili swala yani likoje? Maana clip ile inaonekana anakutaja wewe moja kwa moja.
Ya, ndo nasema hapa hii level ya professionalism ni muhimu, na narudia, hawa vijana wetu ambao wako kwenye hivi vyombo, inawezekana wameaminiwa vyombo, kupewa hivyo vyombo bila kujua umuhimu wa vyombo ambavyo wanavisimamia. Kwanza mimi sijawasiliana kwa maana ya moja kwa moja na ndugu yangu Manara, msemaji wa klabu ya Simba. Alichokifanya Manara, tupo naye kwenye group moja, tupo kwenye group moja. Kwa hiyo kwenye group ni michango ya kawaida kwenye group kujadiliana ni jinsi gani ambavyo unafanya uendeshaji wa mpira na changamoto zake. Ni watu ambao wanajaribu kutoa malengo, na alichokisema ni ndo ukweli kwamba ukiangalia kwa maana ya uongozi wa ndugu Wallace Karia na shughuli na kazi ulizozifanya, uadilifu ambao tumeujenga, uwazi mpaka kushare hesabu zetu za ukaguzi wa mahesabu kwenye vyombo mbalimbali vya habari, ni wazi. Maana hizi taasisi kikubwa gani fedha, yani watu wanahoji. Sasa kama mnaweza mkashare hivyo open, ukienda mtu yote Mr. Mbula unafungua unasoma, maana huo ni uwazi wa hali ya juu, yani ndio. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba lakini tumekuwa tuna changamoto kubwa ya sponsors kwenye nchi yetu, na tunajua wa sponsors hawa kama wadau wakubwa wa maendeleo ya mpira wa miguu wanatamani kuwekeza sehemu ambayo yenye utulivu na sehemu ambayo imejengewa imani ya uwazi na uadilifu. Sasa anapotokea mtu kutaka kuchafua taswira ya taasisi ambayo imeanza kujijengea imani kubwa, sio ndani tu, mpaka nje. Ukienda FIFA taswira yetu ni kubwa, ukienda tumejijengea imani kubwa, ukienda CAF, ukienda UEFA, nilikuwa nakwambia jana sisi ni miongoni mwa nchi za kwanza kabisa kupewa workshop ya wiki 6 ya bounce back, siku 100 baada ya COVID-19 ili tutarudije. Unaona, tumejijengea imani kubwa sana, na ndio maana tunapata sasa hivi kozi nyingi mno ambazo watendaji wetu wameanza kupewa kwenda huko UEFA na sehemu nyinginezo. Unaweza ukapata ushahidi kwamba Irish FA hapa walileta wataalamu wao hapa, wakaja wakaendesha kozi nyingi hapa, na habari njema ni kwamba wamesema kwamba wamelizishwa na wataendelea. Sasa sijui hao watu ambao wana fitna za vijiweni watasemaje kila wakati wanapoona wazungu wanakuja hapa, maana yake wanakuja kufanya mambo yao hayo kwenye Kwenye wanakuja kutoa knowledge ambayo ni advanced knowledge ya kimataifa. Nafikiri wanajionea wenyewe. Sasa nimesema hivyo kwa sababu huo ulikuwa ni mchango na majadiliano ya mawazo, lakini haikuwa na maana ya kwamba ananipa maelekezo ya moja kwa moja. Na misingi ya taasisi yetu sisi hatufanyi kazi kwa maana ya kufuata maelekezo ya mtu. Tunafanya kazi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zinazouendesha mpira wa miguu bila kuonea mtu, na ndio maana ya good governance.
Asante katibu kwa, lakini na kwa nataka ufafanuzi kwenye masuala mengine mawili, kama kutakuwa na la nyongeza tutasema, lakini moja ni changamoto ya COVID-19. Kuna baadhi ya nchi tumeona mashindano yanaanza kurudi. Je, hapa kwetu utaratibu ukoje au kuna mpango ukoje, na kama upo, wadau watarajie nini katika huo mpango?
Ya, kwa kwanza niseme ni shukuru serikali yetu toka ugonjwa ulivyotokea na walivyotangaza kusimamisha kati ule mikusanyiko pamoja na michezo ya michezo yote, tumekuwa tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Tumekuwa tunafanya nao kazi kwa karibu mno kwa kipindi hiki ambacho hichi cha COVID-19. Haipiti siku moja au mbili bila mimi kuwasiliana na mkurugenzi kutoka Wizara ya Michezo, mkurugenzi wa michezo kutoka Wizara yenye dhamana ya michezo. Kila wakati tumekuwa tunafanya kazi kwa karibu kwa sababu ni mambo ambayo yanahusisha mamlaka nyingine. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya kuangalia situation inaendaje, lakini vile vile na sisi wenyewe ndani tumekuwa tunafanya kazi, wewe ni shahidi, tumekuwa tunatengeneza mipango mbalimbali kuhakikisha kwamba tutapokuwa tayari tunarudi namna gani, hatujakaa tu. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya na tumekuwa tunafanya mara nyingi vikao kwa kutumia hizi Zoom kuhakikisha kwamba tunajipanga, ndio hiyo bounce back, tunajipangaje kuweza kurejea, tumekuwa tunafanya. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa wadau kwamba baada ya tamko la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuonyesha kwamba ana nia ya kurejesha ligi na baada ya kuwa amepata masuala ya kisheria, lilikuwa ni kwetu, ilikuwa ni furaha kubwa. Ilikuwa ni furaha kubwa kwa maana ya malengo ya kitaasisi, lakini na mchezo wenyewe wa mpira wa miguu. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo kubwa sana, na nimshukuru kwa hata kule kuwaza hilo jambo ni jambo jema. Kwa hiyo tumekuwa tunajipanga kwenye mambo hayo na sisi tumekuwa tunatengeneza wajibu. Lakini kwa maana sasa ya kurudi kwenyewe, maana yake ni mamlaka za serikali. Na ili hata FIFA wamelieleza kwamba nchi yoyote itayorudi kuanza kucheza, maana yake lazima mamlaka za serikali ziamue. Kwa hiyo sisi kama TFF tunaendelea kufanya kazi na hizo mamlaka. Nafikiri ikifikia muda mwafaka wa kulizungumzia hili jambo, tutaanza lini, kwa sababu chochote kile ambacho kinapangwa ni kwamba wataalamu lazima watashauri kwamba tunarudije, tutakuwa ni tarehe ngapi na muda gani. Kwa hiyo wadau watulie wakiwa wanangoja kwamba wakati vyombo vyetu vinafanyia kazi, maana yake wawe watulivu. Kwa hiyo nilitaka kusema hivyo.
Kwenye of course nilikuwa nataka ni mwisho utatufungia na hiyo bounce back ya UEFA ambao sema jana zimeanza video conference kati ya UEFA na TFF, lakini kwenye hili swala la FIFA, hizi fedha za FIFA, of course umezungumzia vizuri kwamba so far hakuna fedha specifically zimetoka FIFA kwa ajili ya relief ya COVID-19. Ni fedha za zilizokuwa zitoke Julai zimeletwa mapema kutokana na hiyo changamoto. Kwamba sio kwamba kuna fandi rasmi zimetengwa kwa ajili ya COVID-19 kutoka FIFA. Sasa nitaka nipate ufafanuzi kwa sababu hata wenzetu wa Zanzibar wamelizungumzia sana ili kwamba wanazisubiri fedha za relief kutoka FIFA kwa ajili ya COVID-19. Ili koje?
Ya, kwanza hizo fedha zilizokuja kabla ya kuja ilikuja barua. Hiyo barua niliandikiwa mimi kama mtendaji mkuu pamoja na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ndugu Wallace Karia. Barua imeongelea ni masuala kadhaa. Cha kwanza ni kwamba wenyewe FIFA wanaita ni relief. Relief kwa maana ya kwamba badili ya kutoka mwezi wa 7 zimetoka mwezi wa 5. Kwa hiyo wamekupa relief kusubiri ile miezi miwili. Lakini relief nyingine walokupa ni kwamba kama ulikuwa na makando kando, ambao sasa sisi bahati nzuri ukiona hizo criteria nilizozitaja hapa, karibia kila criteria ni kama tulishamaliza. Kwa hiyo inawezekana labda sasa tukasema ni bahati au sijui tuhitaji kwa wenzetu ambao walikuwa hawajaweza kufikia hizo criteria, kwa maana ya kwamba walikuwa wamepangwa wakipata hizo hela ndio waweze kutimiza hizo criteria. Kwa hiyo kwao zikija Maana yake zitakuwa ni fedha ambazo zinaweza zikapata matumizi mengi, kwa sababu imefutwa issue ya criteria, lakini wao hawajafanya chochote kwenye hiyo issue ya criteria. Kwetu sisi ni kwamba zimekuja wakati tayari tulishafanya criteria. Kwa maana yake bila COVID-19 Tanzania Football Federation ingezipata hizo hela.
Nizipata
Bila COVID-19, narudia, Tanzania Football Federation ingezipata hizo hela. Kwa sababu ukienda kusoma FIFA Forward 2 Regulation utakuta kriteria zote 10 nazoziongelea hapa zilikuwa zinakamilika. Zote 10, zote 10 zilikuwa zinakamilika na nyingine zilikuwa zinaenda zinakamilika mwishoni. Kwa hiyo sisi tulikuwa hatuna wasiwasi kwamba tutafanikiwa hivyo. Kwa hiyo nilitaka niseme hivyo. Kwa hiyo zimevyokuja ukaguzi wa hizo fedha wametuandikia hazitatoka nje ya mstari wa FIFA Forward 2 Regulation. Sijui umenipata. Ukaguzi wa hizo fedha ni ukaguzi wa kawaida wa operational cost yoyote ambayo huwa wanaitoa kila mwaka. Kwamba sasa umepata unasema hizi za COVID, kwamba anaweza nikazitumia nyingine, maana yake utaathiri nchi isiweze kupata fedha, isiweze kupata miradi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilitaka nikifafanue vizuri watu waelewe. Na matumizi yake tutayatumia kwa uangalifu kulingana na taratibu na kanuni za fedha za FIFA. Ndio maana ni wakati wanauliza mambo ya fedha za FIFA hapa, na nikiangalia vipindi huwa napenda kuchomekea kidogo hapa. Ndio maana anakaa mtu huko Mswahili mmoja, yeye anakuambia fedha za FIFA nyie mmezila mmezitafuna. FIFA wenyewe wanakuja wanasema hizi fedha zimetumika kwa usahihi na wanawapongezeni. Maana mimi sasa sielewi yani kwamba yani wewe sio fedha zako, unakuwa na maswali. Yani wewe umekaa huko kijiweni kwako unasema fedha za FIFA zinaliwa. FIFA wenyewe taasisi kubwa ya kimataifa yenye weledi wa aina yake, na tumekuwa tunamsikia Infantino anasema huwa anatumia yeye yani kwenye masuala ya fedha anatumia neno gani hili? Anapenda kutumia neno moja kwenye ana uvumilivu. Amekuwa analitumia sana hilo neno kwamba hana uvumilivu kwenye masuala ya ufujaji wa fedha za FIFA na FIFA hii inavyoendesha shughuli zake. Ndugu yangu, fedha zao kuzisimamia sio jambo dogo, na wakikuondolea, kwa sababu wana taratibu zao, ukizitumia vibaya fedha za FIFA huwa wanakusimamisha, mnapata suspension ya kutopata nini? Ya kutopata fedha. Ukisimamishwa kutopata fedha, ili urudi uzipate fedha kama mgao wa wengine wa kawaida. Ndugu yangu, tulikaa mwaka tulali hapa, unakumbuka? Masharti yake amlali usingizi. Kwa hiyo niseme tuondoe hizi chokochoko, tuondoe chokochoko wakati ambapo tunaendelea kufanya vizuri. Na kwa maana mimi niseme tu kitu kimoja, sijui tumeanza kuingia kasumba gani kwa maana ya wadau wa michezo, kwamba wakati tunaanza kuona mafanikio na badili ya kuja na kusaidiana kwenye changamoto, na bahati nzuri sisi ni taasisi ambayo inakubali changamoto nyingi na tumekuwa tunazifanyia kazi, sio kwamba watu wakiongea tufanyie kazi mambo yao. Tunatamani tu watu watukosoe kwa haki, hilo ni jambo kubwa, na watu wafanye kazi kwa weledi, ndio kitu ambacho tunakikubali. Lakini wewe kuja tu kutaka kukosoa kwa sababu ya chuki zako au mpendi wa Mbula kwa sababu unamuona ni mkurugenzi wa masoko wa TFF, basi wewe hasira zako ukazilete kwenye jamii ni kitu kibaya. Na tuanze kuondoa huo utamaduni wa sisi watu wa mpira wa miguu kuanza kuchukia kila jambo letu, tunaona sisi hatufanyi vizuri. Leo ukiangalia hapa kuna nchi kwenye ukanda wetu huu hadi leo hii hazijacheza mechi za kimataifa hata moja. Kwenye ukanda huu tu ndio, tusiende hata mbali huko. Lakini leo hii hauna mtu ukasikia. Ingekuwa sasa sisi ndio hatujacheza mechi hata moja, watu wengine. Leo hii sisi tuna ligi miongoni mwa ligi zenye mvuto kwenye ukanda huu ni ligi kuu ya Vodacom, ina mvuto mkubwa. Lakini ukisikia watu wanavyojaribu kuongelea ligi yetu kwa mabaya, wao wanajiuliza mara mbili mbili, ni kwamba changamoto hazikosekani na hatuko hapa kwa maana ya kwamba ndo tumefika, tunaendelea kutatua changamoto. Zamani bahati nzuri mimi nimecheza. Unajua vijana wakati wengine wakituona tuko kwenye nafasi hizi wanatuchukulia tu poa. Mimi nimecheza kwenye kiwango kikubwa tu kwa level ya nchi yetu. Kwa hiyo ninajua vitu vingi kuhusu mpira. Mimi nimeanza kucheza mpira wakati nasoma sekondari. Wakati huo hizi ligi hizi timu kupata milioni 5 kutoka kwa sponsor ilikuwa ni issue kubwa. Leo hii timu za Tanzania zinapata karibia milioni 280 tu milioni 290. Timu inapata kwenye ligi. Wakati huo ndio ilikuwa ni zaidi ya sponsorship ya ligi nzima. Leo tunapata. Kwa hiyo hii ni safari tumeianza, naamini huko mbele Tutafika sehemu kubwa. Hii ligi ilikuwa ionyeshwi, si ndivyo? Leo hii Azam TV, hata ukisikia watu sasa hivi wanasema referee kafanya vibaya, kafanya nini, ni kwa sababu ya Azam TV, na niwasifie kwa wameleta mapinduzi makubwa sana kwenye mpira wa miguu wa nchi hii. Ndio maana mtu anaweza akaangalia clip akasema hii ilikuwa ni offside, hii sio offside. Ni vitu ambavyo vinatokana na mapinduzi makubwa ya mchezo wa mpira wa miguu ambayo yanafanyika kwenye nchi, na sio mapinduzi madogo. Tunajua kwamba kuna watu hawatamani haya mapinduzi yanayoendelea ya mchezo wa mpira wa miguu, hilo tunalijua. Lakini alitufanyi ndugu yangu Wambura kusimama au kurudi nyuma. Wanatuchochea kuhakikisha kwamba tunatengeneza legacy, kwa maana ya Wallace Karia. Nafikiri ndani ya miaka 4 atakuwa ni kati ya rais wa TFF ambaye amefanya mambo makubwa sana kwenye kipindi chote, kwa sababu kuna huko nyuma kuna kipindi ambapo nchi hii kuanzia Januari mpaka Disemba haijawahi kucheza mechi 17 za kimataifa. Sasa unakuwa na rais wa TFF ambaye amecheza mechi zake 17 mpaka mwezi Machi, sio jambo dogo. Lakini na yote yetu niseme tu ni kwa sababu tunapata support kubwa kwa kushirikiana na vyombo vingine, kwa maana ya vyombo vya serikali vimekuwa vinatupa support leo hii, kwa maana ya kupata serikali ni sehemu kubwa wamiliki wa kiwanja kikubwa na bora, ni miongoni mwa viwanja bora barani Afrika kwenye viwanja ni miongoni, na watu hawatakubali hilo. Lakini ukiongea, mimi nilikuwa naongea na wenzangu kwamba wakati wanakuja kucheza hapa, nilikutana siku moja na mchezaji mmoja anasema akiwa ndani ya uwanja wa Taifa akawa anaamini kwamba yuko Europe kwa maana ya pichi ilivyo na nini. Kwa hiyo tunashukuru serikali wamekuwa wanatusaidia, wanatupa muda wa kutumia viwanja vyao kwa ajili ya mashindano vyao, na wamiliki wengine wa viwanja wamekuwa wanatusaidia kwa maana ya wadau. Kwa hiyo kwa maana ya stakeholders, kazi wanaoifanya ni kazi kubwa. Sponsorship package ambayo tumekuwa tunapata kwenye hawa stakeholders mbalimbali, tuna Vodacom anafanya kazi kubwa kwenye ligi, kuna Azam kama broadcaster ambaye ameleta mapinduzi makubwa kwenye mpira, kuna KSB, kuna Serengeti wameleta mapinduzi makubwa sana kwenye mpira, na sisi tunaamini na wao wanaona jinsi ambavyo tunafanya kazi, na ndio maana wanakuja kuinvest kwenye mpira, na tunaamini kwamba tutapata investors wengi kwenye mpira kwa sababu tunafanya vitu kwa uadilifu. Na wenyewe siku hizi wao wanashangaa tukikaa nao, wakija wanaona ripoti zetu za ukaguzi tayari hizo hapa tunaonyesha. Wanasema ise kuna mabadiliko makubwa, lakini hata structure organization unaweza ukaona kwa maana ya communication yetu hapa. Angalia sasa hivi social media za TFF muda wote ziko active, watu wanapata taarifa kila wakati. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimechomekea hapo kuonyesha ni jinsi gani sisi kama taasisi sasa hivi tunafanya vitu vingi ambavyo vime add value kwenye taasisi, lakini kikubwa vime add value kwenye mpira wenyewe. Na kwa sababu ni industry, mwisho wa siku mimi na kama mtendaji mkuu na rais wa TFF ambaye yeye ndio amepewa kusimamia hichi chombo na kamati yake ya utendaji, tunatekeleza wajibu wetu kwa maana ya watoto wa Kitanzania. Kwa baada tunatengeneza baada ya miaka 4, 5, 6, 8 ijayo, ni watoto wa Kitanzania wataenda Ulaya, wataajiri watu wengi, kwa maana watakuja kuwekeza nyumbani. Ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo tunajenga nyumba moja, hatupasi kugombea nini? Fito. Tuhakikishe kwamba kila mtu ana mchango wake. Leo hauwezi ukaenda kuponda kwenye kipindi chako mambo ya uongo, kesho unaanza kulalamika kwa nini timu hazipati sponsorship, kwa nini TFF haipati sponsorship. Huwa ninajiuliza, na mbaya zaidi watu wasichokijua, haya mambo haya ni multiplier effects. Kwa sababu kama mpira wa miguu wewe ukitaka kufanya usifanikiwe, kwa maana ya kwamba uupoteze, wewe umeajiriwa kwenye kipindi cha michezo ambako 99% ya kipindi maana yake ni shughuli za mpira wa miguu. Kwa mwisho wa siku kama hamna habari za mpira wa miguu, mchezo wa mpira wa miguu hauchezi. Kwa nini niwe na watangazaji watatu wanne? Si niwe na mmoja tu atatosha. Kwa ni vitu vya kutumia tu uwezo mdogo tu wa kufikiri kwamba unacho ni kama umekaa kwenye mti unakata nini? Unakata tawi lako uliolikalia, si ndivyo? Kwa hiyo ndio mimi ninavyosema. Kwa hiyo ni rai yangu nilisema hapa nichomekee. Nimeongeza vitu ambavyo hukuniuliza, lakini kwa faida ya wadau wakubwa wa mpira wa miguu.
Sasa labda tumalizie hiyo programu ya Bounce Back ya UEFA ambayo imeanza jana.
Ni bahati nzuri kwamba wakati wa kipindi chote hichi ambacho toka ili janga liingie, sisi hatujalala, tumekuwa tunafanya kazi ndani kuhakikisha kwamba tunarudije baada ya mambo kuwa yamekaa. Na bahati nzuri sisi UEFA wamenipa mentor ambaye ni former general secretary wa Scotland FA. Yeye ndio mentor wangu. Kwa hiyo tumekuwa tunaongea kwa karibu, kwa sababu amekuwa kila wakati anani mentor kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kwenye taasisi yetu kwa maana ya Ukuaji wa maendeleo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana kwamba ni vitu gani ambavyo wao wanaweza kutusaidia, kwa ndio wakaja na program ambayo inaitwa Bounce Back, kwa maana ya baada ya workshop ya siku 100 kutakuwa kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza kuhakikisha kwamba taasisi wakati inarudia kwenye shughuli zake za kawaida, maana yake inafanya kwa ufanisi mkubwa, lakini vile vile isiathirike na hichi kipindi ambacho tumesimamisha shughuli za mpira na mambo mengineyo, kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo zinaweza zikatokana na jinsi ya baada ya kuwa tumesimama kwenye shughuli zetu. Kwa hiyo UEFA wameunda timu yao, wana timu ya expert wasiopungua 6 kwenye kila eneo. Kuna eneo la marketing, finance, technical, competition, ligi pamoja na issue za administration. Kwa hiyo wametengeneza timu ya expert, kwa maana yake rais wa TFF, katibu mkuu na management team ya senior management team ya kwetu hapa. Tumekuwa tunahudhuria hilo darasa kupitia online. Ni darasa ambalo kila wiki lina masaa mawili ambako tunajadiliana na mwisho wa siku wanakuja na ideas ambazo baada ya wiki ya 6 tutakuwa tumekubaliana sisi as a team kuweza kuimplement. Kwa hiyo ni jambo kubwa, lakini linaonyesha usasa wa kitaasisi wa kuendesha mambo yake tofauti na huko nyuma, kwamba watu waone kwa kweli sasa hivi tumeadvance kwa kiwango kikubwa kwenye uendeshaji wa shughuli za kitaasisi. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni kitu ambacho kinatujengea uwezo kwa kiwango kikubwa jinsi ya kufanya shughuli zetu baada ya athari za COVID-19.
Mimi labda nichukue fursa hii, katibu, kukushukuru kwa kutoa ufafanuzi kwenye masuala mbalimbali ambayo tumekuuliza kupitia idara ya habari. Of course tumeuliza kwa niaba ya wadau wa mpira wa miguu, lakini vile vile kwa watazamaji wa TFF Online TV kwamba tumelazimika kufanya utaratibu huu kwa sababu ya changamoto tulionayo sasa hivi ya COVID-19, kwamba hatuwezi kuwa na mikutano ambayo tunakutanisha waandishi wa habari wanapata fursa ya kuuliza maswali ya aina mbalimbali. Pale tutapokuwa tumejiridhisha na measures ambazo zinachukuliwa katika kudhibiti huu ugonjwa au ugonjwa utakao kuwa umeondoka, tutarudi kwenye utaratibu wetu wa kawaida. Lakini vile vile tuwahakikishie tu kwamba katika mazingira haya bado tutaendelea kutoa taarifa za TFF kupitia online, lakini vile vile bado tutakuwa na vipindi vya namna hii vya maswali na majibu. Leo tumekuwa na katibu na tukawa na rais na tukawa na watu wengine kutoka idara mbalimbali kuhakikisha kile ambacho shirikisho linakifanya kinafika kwa wadau wa aina yote ambao tunashirikiana nao. Asanteni sana.